Naambiwa kabisa kuna watoto wa kiume kabisa wanasomea nesi. Yaani kuna watoto wa kiume ambao tayari wameshasomea nesi, alafu kuna watoto wa kiume ambao sasa hivi tunavyoongea wanasomea nesi. Kweli kabisa upo serious kabisa, mtoto wa kiume unasomea nesi. Kabisa, ni mtoto wa kiume unasomea nesi. Una tofauti gani na Amina Kicheko Mshumaa? Una tofauti gani na Mwajuma Mbinuko? Una tofauti gani na Ashura Utamu? Una tofauti gani na hao watu? Nesi mtoto wa kiume. Sasa mbona ungezaliwa kabisa Mwajuma Nyaugoko, waune wakuchimbue, waune wakushone, waune wakukandamize, waune wakuchimbue, waune wakutopoe, waune wakufukunye, waune wamcheke daktari.
Kama umepita katika mitandao ya kijamii basi utakuwa umeweza kusikia kwamba kuna taarifa kwamba Mr. Mwanya ni mmoja kati ya mtu ambaye yupo matatani kwa udhalilishaji. Na uzalishaji huo ni uzalishaji gani? Ni uzalishaji dhidi ya wanaume ambao basi wanasoma kozi ya nursing. Kozi hii basi ni kozi ambayo inatoa huduma katika jamii kiujumla, na baraza kiujumla limetoa onyo kali sana kwa yeyote yule ambaye atakuwa anatoa kauli za namna hii, basi azingatie mipaka. Mipaka ipi ambayo wanaongelea wao? Msiwatanie watoto wa kiume ambao wanasoma kozi hii. Inabidi unapofanya komedi zako basi ufanye komedi kulingana na mipaka iliyopo, usije ukavuka mipaka. Badala yake inaweza kukuletea matatizo kama Mr. Mwanya. Mr. Mwanya kiujumla mpaka kwa hivi sasa ameshaweza kuomba msamaha kwa umma na barua yake ameiweza kuiposti mtandaoni kama vile alivyoposti video ile mtandaoni, basi hata barua hiyo pia ameweza kuiposti mtandaoni pamoja na management yake nzima kiujumla. Nafikiri kwamba ni muda ambao basi msanii kama msanii anapaswa ajizingatie. Maneno hayo yalikuwa katika hali ya ucheshi, lakini sasa ikaenda kuzua taharuki kwa wale ambao wanasoma kozi hii. Kozi hii ambayo ni kozi ambayo inaheshimika sana katika nchi yetu ya Tanzania, na wengi wamekuwa wakiwaona kwamba manesi ni watu ambao wanawapa huduma katika hospitali, wanawapa huduma mitaani, wanawapa huduma sehemu mbalimbali. Nesi anaweza aka play part nyingi sana. Anaweza aka play part ya udini, anaweza aka play part kwenye dawa, anaweza aka play part zake katika kuosha vidonda katika sehemu mbalimbali. Kwa hiyo kuna namna nesi anabaki kuwa anatakiwa apewe heshima yake. Na unapo sasa watengenezea bias kwamba kozi fulani ni ya wanawake, kozi fulani ni ya wanaume, hapo ndipo basi panapotokea kigugumizi kinapoanzia, na ndipo ambako Mr. Mwanya alipoenda kutengeneza kigugumizi hichi, sababu kozi hii wanaipa nguvu basi kuwepo na jenda nyingi, ili basi katika huduma ili wapatikane wao manesi wa kiume, lakini pia wapatikane pia manesi wa kike. Sio wanawake tu watakaoweza kufanya kazi hizi zote, bali hata wanaume wana uwezo katika kozi hii. Sitakuwa na la ziada kwa muda huu. Hii ni Harmonize News. Bye bye for now.